Nashukuru, asante sana makamu mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Heche. Nami nizungumze nanyi kama kaimu naibu katibu mkuu wa Chadema Tanganyika, yani bara. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania ambao mnatufuatiliza hivi sasa, nataka nimtambulishe kwenu na nimlete kwenu
Why spend hours searching for clips when AI can do it?
aliyekuwa muasisi wa chama kinachoitwa Chauma. Yeye ni muasisi, amekuwa kwenye chama hiki toka kilipoanza, ameshiriki kukiasisi, amekuwa msemaji wa kwanza wa chama hicho, amekuwa naibu katibu mkuu wa chama hicho na amekuwa mjumbe wa baraza la vyama vya siasa akiwakilisha chama hicho. Sasa Chauma is not our peer, sio level yetu. Ingawa mnawaona wanavyotokwa jasho sana kutaka kujiequate. Basically they are not at our level na sio subject matter kabisa katika mazungumzo yetu. And please Chauma, you have to get this straight. So nichukue nafasi hii kumleta ndugu Eugene Kabendera ambaye baada ya kutafakari na kuona kwamba nchi hii inahitaji kushughulika kudai mabadiliko ya mifumo ya uchaguzi and nothing else, amekataa kucompromise na biashara yoyote ile ambayo iko kinyume na mahitaji ya nchi kwa kipindi hiki. Kwa hivyo tumezungumza naye, amekuja hapa ofisini akasema, ninawaona mnachokipigania ndilo hitaji la nchi kwa kipindi hiki. Nchi hii hatuwezi kujidanganya. Kwa uzoefu wa chaguzi tulizozipitia, nchi hii na Watanzania wa taifa hili wanahitaji mabadiliko kwenye mifumo ya uchaguzi ili tuwe na chaguzi zinazoaminika. Watanzania wachague watu wanaowaamini kutoka katika sanduku la kura. Kwa hivyo naomba nimlete ndugu Kabendera, atazungumza kwa uchache yale ambayo ametaka kuyazungumza, alafu makamu mwenyekiti atamkabidhi utambulisho rasmi wa kumkaribisha na kuwa mmoja ya wanachama wapiganaji katika chama hiki. Na katika mazungumzo yake ametuonyesha utayari wa kuyasema. Kwa hiyo hivi punde mtaanza kumuona Eugene Kabendera akiyasema yaliyomjaa moyoni mwake kwamba nchi inahitaji mabadiliko. Karibu sana ndugu Eugene Kabendera, karibu sana mzungumze na Watanzania.
Asante sana. Ndugu wananchi, wanahabari, marafiki na wadau wote, leo ni siku muhimu katika safari yangu ya kisiasa. Ni siku ya kutafakari, kuhitimisha sura moja na kuanza upya kwa matumaini mapya. Naanza kwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa chama nilichokihudumia huko nyuma. Nashukuru kwa jukwaa walilonipa, imani walionionyesha na uzoefu ambao umeunda maisha yangu ya kisiasa. Ninawaheshimu wenzangu wa zamani na misingi tuliyoshirikiana nao. Hata hivyo, uongozi unahitaji uwazi wa maono na ujasiri wa kutenda kwa misingi. Kadri muda unavyokwenda, nimegundua kuwa mwelekeo wa chama changu cha awali hauendani tena na imani, maono na dhamira nilionayo kwa ajili ya taifa letu na wananchi ninaowapigania. Sikuingia kwenye siasa kwa ajili ya vyeo au hadhi na sifa. Nilijiunga kuhudumu. Na ninapoona misingi ya huduma hiyo inatikiswa na kutikisika na kufifia, na inapokumbwa na maadili ambayo yanatia mashaka makubwa sana kwa umma na dunia nzima, ni wajibu wangu kuchukua hatua mwafaka.
Baada ya mashauriano makubwa na tafakari ya kina, nimeamua kujiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Huu ni uamuzi, si uamuzi wa urahisi wala maslahi ya kisiasa. Ni uamuzi uliotokana na mshikamano wa kweli wa misingi ya haki, uwajibikaji, ushirikishwaji na huduma ya kweli kwa wananchi wa Tanzania. Ninaamini Chadema inatoa jukwaa la mabadiliko ya kweli, jukwaa ambalo naweza kuendeleza kupigania ndoto za wananchi wa kawaida, hasa vijana, wanawake na jamii zilizotengwa. Nataka kuwa wazi. Uamuzi wangu umekuwa daima na utabaki kwa wananchi. Vyama vya siasa ni vyombo tu, lakini wananchi ndio kusudi kubwa. Nitaendelea kusimama kwa ajili ya uadilifu, maendeleo na mabadiliko chanya ya nchi yetu na kwa Watanzania kwa ujumla. Nawaomba wote wanaoamini misingi hii wajiunge nasi, wajiunge na Chadema katika safari hii mpya niliyoingia leo. Tuachane na mgawanyiko na tujitume kujenga taifa ambalo uongozi ni huduma, si maslahi binafsi. Asanteni sana. Mungu awabariki nyote. Mungu ibariki Chadema. Mungu ibariki Tanzania.
Ndugu waandishi habari, nami kwamba hapa kuna mtu hapa. Hapa kuna mtu hapa. Hapa kuna mtu. Na ametoka Chauma, kama nilivyosema ni moja ya waasisi wa Chauma, amekuwa naibu katibu mkuu, amekuwa msemaji wa Chauma, na kwa maneno yake mnaweza mkaelewa kabisa kwamba ndani ya moyo wake anamaanisha anayoyasema. Ndani ya moyo wake anamaanisha anayoyasema. Siasa kwake ni utumishi kwa umma, na ndio kozi ambayo Chadema kwa kipindi hiki inafanya kwa Watanzania, kuhakikisha kwamba tunasukuma hitaji la nchi kwamba tupate mabadiliko kwenye mifumo ya uchaguzi. Kwa hivyo nichukue fursa hii nikukaribishe makamu mwenyekiti, umkabidhi mbele ya umma huu. Naomba kwa hapo mbele umkabidhi, utamkabidhi katiba. Naomba usimame kwa hapa makamu mwenyekiti, utamkabidhi katiba ya chama.
Hii picha muhimu muipate.
Mkabidhi katiba ya chama
Mmesikia huo usajili bana?
na tuomba.